Maandiko nikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo, baada ya uumbaji, Mungu alipoumba vitu vyote na kiumbe cha mwisho kuumbwa alikuwa mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, alimpa nafasi ile kubwa kuliko viumbe vyote, na alimpa mwanadamu ile roho ya kumcha yeye. Alimuweka mwanadamu katika ile bustani ya Eden ili mwanadamu azungumze na Mungu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale mahala palikuwa pamejaa uwepo wa Mungu, ndipo mwanadamu alipokuwa anakutana na Mungu. Kwa hiyo Mungu alishuka mahali pale akizungumza na mwanadamu, na mwanadamu wakati huo alikuwa mcha Mungu. Haleluya. Na mwanadamu wakati huo alikuwa anaishi maisha matakatifu mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu alikuwa anashuka wakati wote anazungumza naye. Mungu anashuka wakati wote anampa maagizo. Mungu anashuka wakati wote anamsikiliza anataka kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilitokea wakati shetani alipoingia mahali pale akamdanganya Eva. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo mwanadamu alipopoteza hali ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu hali ya kumcha Mungu ilipotea baada ya kukiuka yale maagizo ambayo Mungu alikusudia mwanadamu ayatende katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu alipoteza ile hali ya kumcha Mungu, akaingiwa na uovu, akaingiwa na uasi ndani yake. Kwa hiyo ile hali ya kumcha Mungu ikawa imeondoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaona huyu mwanadamu hata nifaa tena, na kipindi hicho watu wote hakuna aliyekuja kumcha Mungu. Tunaona kizazi cha Adamu ambacho alisalia Kaini. Kaini uzao wake wote ukiangalia hakuna aliyemcha Mungu hata mmoja. Ukiangalia uzao wa Kaini unamkuta mtu mmoja anaitwa Lameki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ndiye aliyeanzisha hali ya kulipa visasi na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yake hakuwa na roho wa Mungu, ndani yake hakuwa na hali ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia Lameki akawa anajitapa kwa wake zake, alikuwa na wake wawili, na pia huyo ndo mwanzilishi wa mitaala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa hana roho wa Mungu, hawezi kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akajisifu kwa wake zake, anasema kuna mtu mmoja alinitia jeraha kwa kunichubua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimemuua. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote muuaji si mcha Mungu. Haleluya. Lakini Mungu kwa nafasi yake ya pekee alimkumbuka Adam kwa wakati mwingine, akampa mtoto aliyeitwa Sethi. Bwana Yesu asifiwe. Katika uzao wa Sethi ndipo mwanadamu alipoanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25. Mwanzo 4:25. Nitasoma. Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akaitwa jina lake Sethi. Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili. Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. Mstari wa 26, Sethi naye akazaa mwana akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Haleluya. Kwa baada ya kufa Habili, maana yake Habili ndo alikuwa mtu mcha Mungu. Ndio maana hata alipotoa sadaka aliamini kwamba sadaka yangu natoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa na roho ya uchaji Mungu ndani yake. Alipotoa sadaka njema, kaka yake au ndugu yake akaona wivu akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuwa na roho ya ucha Mungu ndani yake, alikuwa na roho ya uharibifu iliyotoka kwa shetani baada ya kuingia kwa mama yake Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa uzao wa tatu wa Adam alipomzaa Sethi, naye Sethi akamzaa Enosh, hapo ndipo Biblia inasema watu walianza kulitia jina la Bwana. Haleluya. Kulitia jina la Bwana ni kwamba watu waligeuza mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Walibadilika hali zao, walibadilisha hali ya maisha yao, waliondoka katika hali ya uovu, walianza kumtumikia Mungu tena katika unyofu wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Enosh ndiye aliyeanza kuliita jina la Bwana kutoka kipindi ambacho Habili aliliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Tunaenda pamoja? Kwa hiyo tunajifunza kichwa cha somo kwa wewe unayefika ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema hapo mwanzo kumcha Bwana ni kuacha uovu. Maana nyingine ya kumcha Bwana ni kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu ni kuacha uovu. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakitegemea kutoka kwa mwanadamu. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina. Naomba tusome kitabu cha Isaya 66. Isaya 66 mstari wake wa pili. Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kuwepo, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu atakayemwangalia ni mtu aliyepondeka, ni mtu mwenye roho ya unyenyekevu, ni mtu anayetetemeka anaposikia habari za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtu anayemcha Mungu, mtu aliyejiepusha na uovu, mtu anayemtumikia Mungu ni yule mtu aliyeacha uovu kwa kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linapozungumza linatuasa sisi kwanza tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuwa connected na Mungu. Haleluya. Linatuasa sisi tuache mambo ya zamani, linatuasa sisi tuishike sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu akisikia neno la Mungu, maana yake neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Haleluya. Hiyo sheria ambayo Mungu ameiweka ni kwamba tuache dhambi katika amri 10 za Mungu. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya kuacha dhambi, kwa habari ya kumpenda Mungu, kwa habari ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaposikia sheria ya Mungu anakuwa na hofu. Mtu anaposikia sheria ya Mungu anatetemeka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotetemeka ndani yako, unaposikia sheria ya Mungu, unapolisikia neno la Mungu, maana yake kwamba ndani yako kuna hali ya uchamungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kunapokuwa na hali ya uchamungu ndani yako, moja kwa moja unaposikia neno la Mungu utasikia kwamba hili neno limenifundisha kwa habari ya jambo fulani, limenionya kwa ajili ya kitu fulani, limenionya mimi nisifanye mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapolisikia neno la Mungu tunatetemeka. Haleluya. Tunaposikia neno la Mungu tunakuwa na hofu ndani yetu, ile hofu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisikia neno la Mungu tunakuwa tunatamani tuyatende yale ambalo neno linatuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo huwezi ukasema namcha Mungu, unalisikia neno la Mungu unalipangua. Haleluya. Unapolisikia lipokee. Unapolisikia lifanyie kazi. Haleluya. Unaposikia neno linahubiriwa, usilipangue kwamba hili linaenda kule. Haleluya. Linapokuja ni la kwako. Linapokuja kwako linakujenga. Haleluya. Linapokuja kwako linakupa maarifa ya kimungu. Haleluya. Linapokuja kwako linakupa uzima. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kupata uzima, hatuwezi kupata nguvu za Mungu tusipokuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Isaya anasema atakayemwangalia ni mtu yule aliyepondeka, mtu mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mnyonge, mtu aliyepondeka. Haleluya. Sio mnyonge mdhaifu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule anaposikia neno la Mungu anahisi kufedheheka kwamba kwa nini naenda tofauti na neno la Mungu, anahisi hali ya unyonge ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hili neno mbona kama namkosea Mungu, mbona kama naenda kinyume na Mungu. Ni yule mtu mnyonge ambaye kanisa lililonyenyekea, kanisa linaloishika sheria ya Mungu, kanisa lililoachana na uovu, kanisa lililoachana na takataka zote za dunia, kanisa lililoidharau dunia katika kila hali, kanisa lililoona dunia sio kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndo kanisa, huo ndo ucha Mungu ambao Mungu anautegemea kutoka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukasema sisi ni kanisa ikiwa maisha yetu ni yale yale. Hatuwezi tukasema sisi ni kanisa mienendo yetu haijabadilika. Hatuwezi tukasema tunamcha Mungu, hatuna roho ya ucha Mungu ndani yetu.
Lazima tusubiri kwanza, tupige magoti, turudi kwenye toba, tumuite Mungu, tuitie damu ya Yesu itufutie makosa, iturudishe kwenye connection pamoja na Mungu. Maana Yesu yeye ndio kipatanishi, aliachilia damu yake ili watu wote wanaomsikia, watu wote wanaomkubali warudishwe kwa Mungu, warudishwe katika hali ya uchamungu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu kutoka mwanzo. Haleluya. Neema ya mwanadamu ilipotea tangu Eden. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoteza kumcha Mungu tangu mwanzo, baba yetu Adam. Haleluya. Lakini hiyo hali ilikuwa ikimtesa Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona amefarakana na mwanadamu. Mwanadamu hana mawasiliano na Mungu. Mwanadamu hana ushirika na Mungu. Lakini Mungu alitamani amrudishe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia uzao wa Sethi akamona mtu mmoja anaitwa Enosh, roho wa kumcha Mungu akaingia ndani yake. Watu wakaanza kulitia jina la Bwana, watu wakaanza kumuita Mungu, watu wakaanza kumwadhimisha Mungu, watu wakaanza kumtukuza Mungu, watu wakamsifu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Hilo ndio kanisa Mungu analitaka hata sasa. Ndio maana tangu zamani zile ukifuatilia huo uzao, alipatikana Henoko, alipatikana Noa, alipatikana watumishi wengine ambao walimcha Mungu, ambao walimwadhimisha Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya. Tukisoma katika vitabu vyote vya Torati tangu wana wa Israeli wanapotoka kule Misri na sheria zote ambazo Mungu aliwapa kwa mkono wa Musa, kupatana na Mungu walikuwa wanatumia damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatumia damu ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ilikuwa ni sababu ya kwamba dhambi zao zifunikwe kwa wakati fulani ili Mungu asizitazame. Na hiyo kitu ilikuwa inafanyika kila mwaka na ilikuwa ikafanyika kila mtu anapotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bado hiyo hali haikuweza kumpa haki mwanadamu mbele za Mungu. Na bado mwanadamu hakuweza kumtumikia Mungu katika njia zinazompasa, kwa sababu bado hakuwa na ile nguvu ya kushinda dhambi, hakuwa na nguvu ya kushinda ile tamaa iliyokuwa ndani yake, hakuwa na nguvu ya kuishinda au kuishi ile sheria ambayo Mungu aliachilia kwa kinywa cha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliachilia sheria ili wanadamu pengine mioyo yao ibadilike, itetemeke kwamba Mungu ameachilia maonyo makali juu ya watu wote wanaotenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile nguvu ya kuishi kwenye ile sheria ilikosekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kanisa la leo tushukuru Mungu kwa neema ya Yesu Kristo ambayo aliachilia mwana wa pendo lake, akaachilia damu yake ikatufutia dhambi zetu. Lakini Yesu akasema, sitawaacha nyie yatima, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo nitakapoondoka atawafundisheni ninyi yote, yale yote niliyowaamuru, yale yote niliyowafundisha. Roho Mtakatifu atakuja kuwafundisha ninyi. Yeye ndiye atakayewatia nguvu, kwa sababu peke yenu hamtaweza kuushinda huu ulimwengu. Ninawapa msaidizi atakayewapa nguvu ya kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa la leo tuna neema ya ajabu. Kuna mahala Mtume Paulo anasema kizazi hiki cha sasa ni bora kuliko kizazi kile cha zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba sisi tumekuwa watakatifu kuliko wa zamani. Haleluya. Ubora wetu ni neema ya Yesu Kristo ambayo inaishi katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Yesu Kristo ambayo tunaishi kupitia hiyo. Tunatenda uovu lakini Mungu anatuangalia. Tunatenda mabaya lakini Mungu anatuachilia. Kipindi cha zamani ilikuwa watu wanapofanya uovu, kwa wasomaji wazuri wa Biblia, huko nyuma kwenye sheria ya Musa, wakati wanapita jangwani, kuna watu waliokuwa wanaleta manunguniko mbele za Mungu. Kuna wengine Mungu alikuwa anafungua ardhi inawameza na kuwazika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo makufuru duniani yameisha au yapo? Kwa nini ardhi haifunguki? Ukuu wa Mungu umepungua? Ukuu wa Mungu upo pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotubeba kizazi cha sasa ni neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema ndio imetushikilia. Tunaonekana tuna haki, tunaonekana sisi ni bora, lakini hatuna ubora kupita wale wa zamani. Haleluya. Wale wa zamani walishika sana sheria na walifanikiwa kwa viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wa leo tumekuwa wanyonge mno, na bado neema ipo upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tungetazamia hiki kizazi kingekuwa kile kizazi cha zamani, na Mungu angetazama hasira yake kama pale zamani, hakika tusingefika leo. Bwana Yesu asifiwe.
Maana kila mmoja akianza kujichunguza maisha yake alikotoka mpaka leo amesimama hapo, mengine hayaelezeki. Bwana Yesu asifiwe. Mengine hayaelezeki kwa sababu tumepita katika hali mbaya, tumepita katika hali ngumu, ambapo tulipopata neema ya Yesu Kristo tukaja kuziona zile hali, tunatambua kumbe tulikuwa tunafanya mambo mabaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Neema ya kumcha Mungu ishuke juu yako. Neema ya kumtumikia Mungu ishuke juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe ni ombi lako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utamani ile nguvu ya kushinda dhambi ikae ndani yako, ile nguvu ya kuepukana na uovu ikae ndani yako, ile nguvu ya kuishi maisha matakatifu ikae ndani yako. Haleluya kanisa. Haleluya watumishi wa Mungu. Ndicho Mungu anachokitaka kutoka kwa mwanadamu. Haleluya. Maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kuishika sheria ya Mungu, maisha ya kulishika neno. Haleluya. Tuishi katika sheria ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Mungu hakutuleta tufanye mambo mengine. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hicho ndicho watu wanachokitofautisha kwa yule mtu anayemcha Mungu na mtu aliyeshika sheria ya Mungu. Anapotembea mahala popote, watakwambia mbona unang'aa hata kama unajiona mweusi. Watakwambia mbona saizi umependeza, mbona umeshine ndugu yangu, una nini? Ni nuru iliyo ndani yako ndio inayofanya mtu wake. Kwa nini asiambiwe mwingine? Haleluya. Neema ya kumcha Mungu inapokaa ndani yako, lazima hata watu wale ambao unaishi nao wakujue hata kama hujatamka Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Yaani naweza kusema sisi tuna shuhuda nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna shuhuda nyingi. Kuna mahala mtu unapita tu unakutana na watu tazani walishakuona kanisani mahala fulani, lakini ni watu ambao hujawahi kuwaona, hawajawahi kukuona. Wanapokuona tu wanakuita mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kuna neema wanaiona hata kama wana jicho la kipepo, kama na yule mwanamke aliyeona kwa Paulo akasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Haleluya. Hata kama ni jicho la kipepo, lazima waione nuru ndani yako, kwa sababu ile roho ya ucha Mungu ipo ndani yako, ile neema ya Mungu inatembea pamoja na wewe. Umezishika sheria za Mungu, umeushika ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala tunapita tukizungumza hasa wanafunzi. Haleluya. Kwa mazingira ya wanafunzi wa chuo, nadhani wote mnaona maisha ambayo wanachuo wanaishi. Haleluya. Ni maisha machafu mno. Haleluya kanisa. Ni maisha yanayotisha. Ni maisha yanayosikitisha ambayo mtu ukiwaona ukiwa na roho ya Mungu ndani unaugua, unatamani kulia wakati wote. Haleluya. Lakini katika maisha yao tunapopita katikati yao hawawezi kutuchezea sisi kama wanavyochezea watu wengine. Haleluya kanisa. Haleluya. Ni kwamba umekaa vizuri na Mungu. Wanapokuona wewe wanaona haufanani nao. Wakisema tumguse huyu, wengine watasema we, huyo ni mtumishi wa Mungu. Wananyoshiana vidole wenyewe. Haleluya. Kuna mahala tulipita tumekaa, ilikuwa tupo group discussion. Haleluya. Tumekaa, kuna watu wanaongea maneno machafu, vijana wana lugha chafu sana kwenye vinywa vyao. Haleluya. Tumekaa tumezunguka meza, watu wanasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu amekaa hapa, tafadhali leo usizungumze maneno mabaya, tuzungumze kwa hekima. Kuna mtumishi wa Mungu tusimkwaze. Haleluya. Kwa sababu Mungu aliamua kumwinua mmoja katikati yao au upande wangu. Haleluya. Anitetee mimi nisipate yale maneno yangeunajisi moyo wangu, pengine ningekasirika hata nisingeelewa kinachofanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa vizuri na Mungu, huna haja ya kujitambulisha kwamba nimeokoka. Unapoonekana wanakuita wewe ni mtumishi wa Mungu, unauliza unajuaje? Wanasema watumishi mnajulikana tu, kwa maana hamfichiki. Haleluya. Haleluya kanisa. Tutamani kutembea katika viwango fulani vya kumjua Mungu kiundani. Haleluya. Tutamani kutembea katika viwango vya kumtumikia Mungu, tuone neema ya Mungu ikitufuata maishani mwetu. Haleluya. Hatutapata tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 53. 53 tutasoma mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitweka huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, Amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Haleluya. Haleluya kanisa. Hapa unaona kwamba Yesu alipokuwa anakuja. Naomba nisome na mstari huu wa 10. Nitasoma mpaka wa 11. Lakini Bwana alilizia kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafasi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanyika mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona Mungu alipokuwa anaianzisha hiyo safari ya kumtafuta yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimrudishe mwanadamu. Akasema manabii wameshindwa, wafalme wameshindwa, makuhani wameshindwa, damu za mafahari zimeshindwa, damu za kondoo zimeshindwa. Sasa nitashuka mwenyewe Mungu nikamrudishe yule mwanadamu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudishe hali ya uchamungu irudi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alishuka mwenyewe kutoka duniani, kutoka mbinguni akaja duniani ili amkomboe mwanadamu, ampatanishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo katika Isaya anazungumza kwamba alipigwa kwa ajili yetu, maovu yetu yalikuwa juu yetu, dhambi zetu alizibeba yeye, lakini kupigwa kwake sisi kanisa tumepona. Haleluya. Lakini kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumeujua wokovu. Kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumeipata neema. Sasa Yesu alipopigwa, Yesu aliposulubiwa, ndipo pale mwanzo wa mwanadamu kumjua Mungu, lile kusudi la Mungu linaanza kutimia, na Mungu anamrudia mwanadamu akasema, sasa nataka nikae karibu na wewe, nataka nizungumze na wewe. Aliachilia roho wake ndani yake, akasema huyu roho utawagawia wanangu, utawagawia watoto wangu. Ukirudi kwenye Yoeli kule, ile ahadi inatimia. Anasema watumishi wake watajazwa roho, mabinti watajazwa roho, vijana wa kike kwa wa kiume watajazwa roho, au vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Yanakuja kutimia alipokuja Yesu Kristo akasema, nimeshuka mwenyewe nimtegemeze mwanadamu, nimsogeze mbele za Mungu, nimpeleke aliyemuumba, nimrudishe kwa Mungu mwenye uweza. Yesu aliposhuka akakata roho msalabani, akasema imekwisha, akasema imekwisha. Kanisa likazaliwa, mitume wakazaliwa, wahubiri wakazaliwa, na pale pale watu wakaanza kumjua Mungu kwa mara nyingine tena. Haleluya, haleluya kanisa. Watu walikuwa wameshindwa kumwelewa Mungu, watu walishindwa kuuacha uovu. Yesu aliposhuka mahali pale akasema, sasa namkomboa mwanadamu, ninamkomboa kwa damu yangu mwenyewe, kwa sababu ile damu ya mafahali haikuweza. Haleluya! Damu ya kondoo haikuweza. Mitume hawakuweza kuwapatanisha watu na Mungu. Haleluya! Manabii hawakuweza kuwapatanisha watu na Mungu. Makuhani walichinja kondoo, lakini zile dhambi za mwanadamu zilifunikwa. Mungu alipomtaka mwanadamu kamili, alisema maovu yote ninayafuta. Ule ukurasa wa kwanza unafungwa, ninaanzisha ukurasa mpya. Haleluya kanisa. Ndipo Mungu alipoanza kukaa sawasawa na mwanadamu, akasema mwanadamu ulikuwa wapi? Ndio maana leo watu wakijazwa roho wanalia, watu wakijazwa roho wanabubujika, kwa sababu ile hali ya kumcha Mungu imerudi ndani yao, kwa sababu ile nguvu ya Mungu imeshuka ndani yao. Haleluya kanisa. Usione watu wanalia ukajua wana akili. Haleluya. Ni ile hali ya kurudi kwa Mungu, kwamba kule nilikokuwa nimepotea, moyo wangu haukuwa na amani, mbona amani yangu imerudi, mbona furaha yangu imerudi. Hilo ndio kusudi la Mungu. Wanadamu tububujike mbele zake, wanadamu tumuelewe Mungu, wanadamu tumjue Mungu. Ndicho Mungu alichokifanya, akasema hakika nitashuka mwenyewe nikamkomboe mwanadamu, nikamtoe kwenye hali ya uharibifu. Haleluya kanisa. Ndicho Mungu alichokikusudia. Haleluya. Mungu alikuwa anahuzunika kwamba kwa nini nimemuumba mimi abudu mwingine. Haleluya. Just imagine umezaa mtoto. Haleluya. Yule mtoto umesomesha. Haleluya. Amepata kazi nzuri. Haleluya.
Huyo mtoto hakumbuki mama, hakumbuki baba. Amekaa huko duniani anakula bata. Haleluya. Amekaa na watu wengine, zile hela mshahara wake anaopata anapiga bata, anatapanya na malaya, anatapanya na watu wengine. Hao huyo mtu mzazi wake anapoona huyo mtoto anafedheheka, anahuzunika, anajuta, uchungu wa uzazi, tumbo la uzazi linauma. Haleluya. Haleluya mama. Kwa hiyo huyo mtoto umemzaa mwenyewe, umehangaika, ulikuwa unajinyima, unajimekimeki mtoto asome, mtoto avuke, afike mahali pale, akae aishi maisha mazuri, lakini alipopata maisha mazuri kakusahau. Unafanya ni maumivu. Unatafuta mbinu mbadala ya kupatana na mtoto wako. Najua katika hali ya wanadamu utafuta watu ambao wanakaa nao karibu, utatafuta wale watu ambao wanamuelewa, utatafuta pengine mpaka waajiri wake ili wajaribu kuzungumza naye ili arudi kwako. Na Mungu alifanya hivyo hivyo. Aliona mwanadamu ameshindwa kumcha Mungu, aliona mwanadamu ameshindwa kumtumikia Mungu, akawatuma manabii wakashindwa, akatuma makuhani wakashindwa, akatumia damu ya kondoo, akatumia damu ya mafahali, zikashindikana. Akasema hapana, nitashuka mwenyewe nikamfuate mwanangu. Aliposhuka Mungu, mwanadamu leo anabubujika mbele za Mungu. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya kanisa. Mungu aliamua kushuka mwenyewe duniani. Leo watu hawaelewi kwamba Mungu alishuka. Haleluya. Lakini wewe unayeelewa una neema kubwa sana. Haleluya. Wengine wanasema Mungu haiwezekani ashuke. Wakati ametoka mbinguni dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Wanadadisi na maswali yasiyo na maana. Hawaelewi kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba Musa alipomuuliza kwamba nitawaambia wana wa Israeli ni nani aliyenituma, nitamwambia Farao ni nani aliyenituma, akasema nenda ukawaambie mimi ni niko ambaye niko. Maana yake niko ambaye niko, mimi ni Mungu, nipo wakati wote, nipo kila mahala, naweza kuwa chochote kwa wakati wote bila kuzuiliwa na kitu chochote. Haleluya. Mungu ukianza kumchunguza kwa tafiti za kibinadamu unaweza ukafa. Haleluya. Mungu tunamchunguza kwa jinsi ya roho. Haleluya kanisa. Kuna mambo mengine Biblia imenyamaza, nyamaza. Haleluya. Sasa anauliza huko dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Sisi tulioelewa dunia iliendeshwaje tunabubujika mbele za Bwana. Tuliojua dunia iliendaje tunashuka tunasema hakika huyu ni Mungu aliyeamua kuturudi sisi kwanza, maana sisi hatukuweza kumrudia Mungu. Haleluya. Hatukuweza kumrudia Mungu hata siku moja. Yeye ndiye aliyeamua kuturudia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hapa katika Yohana 17:3 tumesoma, amesema Yohana 17:3, tumalizie. Yohana 17:3, na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyempeleka. Haleluya. Na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, wakujue wewe Mungu wa pekee, wamjue Yesu Kristo uliyempeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uzima wa milele ambao Mungu alikusudia ya kwamba mwanadamu awe nao tangu pale Eden. Haleluya. Mwanadamu alipopoteza uzima wa milele, Mungu akasema sasa amepoteza uzima wa milele, amepoteza neema ya kunitumikia, amepoteza utakatifu. Sasa nataka mimi mwenyewe mwanadamu anijue. Haleluya. Mwanadamu hakupanga kumjua Mungu, ila Mungu alipanga mwanadamu amjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu uliweza kutimia kupitia Yesu Kristo aliposhuka, anasema kupitia huyu huyu watu wote wa mataifa watanijua. Maana mwanafunzi mmoja akauliza, hatumjui Baba. Yesu akasema, ukiniona mimi umemwona Baba, unataka nini tena? Kwa ukimjua Yesu umemjua Mungu, ukimjua Yesu umemjua Jehova Shama, ukimjua Yesu umemjua Jehova Yire. Pamoja na Bwana utasimama, utatembea pamoja na Yesu Kristo utafanya mambo makubwa. Haleluya.
Neema ya Yesu Kristo ikitembea katikati yetu, nguvu ya kumcha Mungu ikitembea katikati yetu, kanisa litafika mbali. Haleluya. Maisha yako yatafika mbali. Haleluya. Utumishi wako utafika mbali. Haleluya. Uimbaji wako utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukaona unatamani kuyafanya, huyafanyi kwa viwango vinavyostahili kwa sababu ile nguvu ya kumtafuta Mungu imepotea. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujaribu, lazima utamani, umsogelee huyu huyu aliyekuja kututafuta, umwambie wewe uliyekuja kututafuta, mimi nakusogelea, unajua mahala pa kutupeleka, ninasogea kwako sasa, nataka unipeleke, nataka unipeleke, unipeleke nimjue Mungu. Haleluya. Bila Yesu hatuwezi kumjua Mungu. Bila damu ya Yesu hatuwezi kuelewana na Mungu. Bila hicho kitu, yani hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumuelewa Mungu. Kanisa, tumuelewe Mungu. Mungu awabariki.